Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajj na mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak sasa wanaonya viongozi wa taasisi za kidini kukoma kukubali sadaka wasizozijua asili yake. Noordin anasema kukubali sadaka na zawadi kama hizo ni njia moja ya kuendeleza ufisadi. Wamezungumza haya walipokuwa wakifanya mkutano na viongozi wa kidini hapa Nairobi.
That as religious leaders and institutions, you must refuse to accept contributions that are of questionable origin. You have it within your power to create systems that can interrogate and ascertain the origin of donations and contributions, and if you need help, we are here.
And the good thing about the clergy, when you confront the politicians and they know that you are putting a collar, they will even tone down their language. So you tell him slowly, I think what you are doing is wrong. Unaiba sana, punguza. You are the people who can talk to them.